Ni uthibitisho mwingine mkubwa kuwa Amina na Alikiba mambo ni shwari. Wiki moja na siku kadhaa zilizopita, mtoto wao wa pili Kamran alisherehekea mwaka mmoja tangu azaliwe. Na kwa kuwa hiyo ilikuwa ni siku special kwa mtoto wao huyo, Ali aliacha majukumu yake hapa Dar na kukwea pipa hadi huko Mombasa nchini Kenya kwenda kuungana na familia yake kukata keki na Kamran. Awali wote Ali na Amina waliposti tu picha za mtoto huyo na kumtakia birthday njema. Lakini leo kupitia page ya Kian, mtoto wao wa kwanza, picha hii special imewekwa. Inaonyesha wazazi hao wakiwa kwenye sherehe ya birthday ambapo Ali amembeba Kian na Amina akiwa amembeba Kamran. 16 of May, Kamran turned 1. Imesomeka caption kwenye posti hiyo katika ukurasa wa Kian unaosimamiwa na mama yake. Amina pia ameriposti picha hiyo kwenye Insta story. Mashabiki wengi wa kapo hiyo wamekoshwa na posti ya Kian. Posti hiyo imedhihirisha kuwa talaka ambayo Amina aliitaka kwa Alikiba huenda imeyeyuka kwa kile kinachoonekana kuwa ni mumewe kurekebisha baadhi ya mambo yaliyomsukuma mkewe adai talaka. Katika malalamiko yake mahakamani, Amina alidai kuwa Alikiba haihudumii familia yake na kwamba hakuwa mwaminifu katika ndoa yao. Malalamiko mengine ni pamoja na Amina kusema hakuwa na amani ukweni kwake Dar es Salaam wakati alipokuja kuishi na mumewe. Katika ombi hilo la talaka mwezi Februari mwaka huu, Amina alimtaka Alikiba kutoa shilingi milioni 4 za Tanzania kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya watoto wao. Na sasa kuona wawili hao wakisherehekea hivi kwa furaha na watoto wao, huenda mambo yakawa yamerudi shwari kama zamani.